Kila ifikapo Julai 18 ya kila mwaka, neno moja kubwa katika vinywa vya Waafrika walio wengi ni Madiba. Umaarufu wa siku hii huja kutokana na kuwa ni siku ambayo rais wa zamani na mkombozi wa taifa la Afrika ya Kusini, Nelson Mandela Madiba, alizaliwa. Licha ya kukaribia miaka 5 ya kifo chake tangu mwezi Disemba mwaka 2013, lakini kwa mwaka 2018 Tata Madiba anatimiza miaka 100 ya kuzaliwa kwake na kuifanya siku hii kuwa ya upekee kwa mwaka huu. Watu wengi humsikia Mandela, wengi humsikia kama baba wa Afrika, lakini ni nani huyu Mandela? Huyu ni rais wa kwanza wa taifa la Afrika ya Kusini huru. Alitawala taifa hilo kuanzia mwaka 1994 mpaka mwaka 1999. Mandela pia alikuwa ni rais wa chama tawala cha African National Congress ANC cha Afrika ya Kusini kuanzia mwaka 1991 mpaka mwaka 1997. Mandela alikuwa ni katibu mkuu wa 19 wa harakati za Non-Aligned Movement NAM. Hiki ni chama cha mataifa ambayo yalikuwa hayakubaliani na mifumo nyonyezi kwa watawala wa nchi zao. Nelson Mandela alizaliwa Juni 18 ya mwaka 1918 kijijini Mvezo katika mji wa Umtata, Cape Province, na kufariki Disemba 5 ya mwaka 2013. Wakati wa utoto wake alipewa jina la Rolihlahla lenye maana ya mtu mharibifu au mleta matatizo, lakini baadaye alijulikana kwa jina lake la ukoo la Madiba ambalo ndilo maarufu mpaka leo. Babu yake Mandela, Ngubengcuka, alikuwa ni mfalme wa watu wa Thembu katika mipaka ya Transkeian ambapo sasa ndiyo Eastern Cape. Nelson Mandela alisomea sheria katika chuo kikuu cha Witwatersrand ambapo alikuwa ni Mwafrika pekee na kukutana na vitendo vya unyanyasaji mkubwa wa rangi, na ndipo ndoto za kuanza siasa za kulikomboa taifa la Afrika ya Kusini ilipoanza. Mwaka 1943 alipata kuungwa mkono na watu wengi baada ya kujitokeza hadharani kupinga kupanda kwa bei ya nauli za mabasi. Mandela aliongeza umaarufu zaidi alipojiunga na ANC na kukutana na wanaharakati kama vile Sisulu na Oliver Tambo. Ni mmoja kati ya vijana waliomshawishi rais wa ANC kwa kipindi hicho, Alfred Bitini Xuma, kuanzisha jumuiya ya vijana ya chama hicho ANC Youth League iliyoundwa siku ya Pasaka mwaka 1944 na kumfanya Mandela kuwa mwanachama wa kamati kuu. Mwaka 1950 Mandela alichukua nafasi ya Xuma na baadaye mwaka huo huo kuchaguliwa kama rais wa jumuiya ya vijana ya ANC. Mwezi Julai mwaka 1952, Mandela alikamatwa kwa kesi ya uchochezi kwa jamii kwa kupinga ubaguzi wa rangi na kuhukumiwa kwa miezi 9 jela na kazi ngumu na kuongezwa mpaka miaka 2, lakini pia alizuiwa kuzungumzia kitu chochote kuhusiana na siasa na kufanya nafasi zake kisiasa kuwa batili. Kipindi hiki alikuwa akielekea kugombania urais wa chama. Mwezi Agosti mwaka 1962, polisi walimkamata Mandela baada ya kufanya harakati nyingi za kupinga utawala wa wazungu nchini humo. Kesi yake ilikwenda mpaka mwaka 1964 ambapo mashahidi 173 walipanda kizimbani, lakini sheria ilimgeukia Mandela baada ya kutumia ushahidi wa hotuba yake ya I am prepared to die, ambapo kosa hilo lilikuwa likimtaka kuhukumiwa kunyongwa, lakini jaji alimhukumu kifungo cha maisha. Kwa miaka ya kwanza alifungwa kwenye gereza lenye ulinzi mkali la Robben Island. Huko alizuiwa kabisa kuvaa miwani, jambo lililomsababisha kupoteza uwezo wake wa kuona kwa kiasi kikubwa, na aliruhusiwa kupokea barua moja tu kwa miezi 6. Mandela alipata tuzo nyingi akiwa gerezani na alipata shahada ya uzamivu kutoka nchini Lesotho, na kwa mwaka 1980 slogan ya Free Mandela ilikuzwa na mwandishi Percy Qoboza iliyofanya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kutaka Mandela aachiwe. Rais wa Marekani kwa kipindi hicho Ronald Reagan na Waziri Mkuu wa Uingereza Margaret Thatcher wakiunga mkono kuachiwa kwake. Baada ya harakati nyingi gerezani, mwaka 1989 baada ya kuvunjwa kwa ukuta wa Berlin, De Klerk aliyekuwa rais wa ANC aliitisha mijadala ya kuachiwa kwa Mandela. Ingawa kuna baadhi ya watu wenye mamlaka hawakupenda kuachiwa kwake, lakini walitangaza rasmi kutaka kuachiwa kwake, na baadaye baada ya miaka 20 kupita alitangazwa na vyombo vya habari kwa mara ya kwanza na kuachiwa huru. Hayo ni kwa ufupi tu kuhusu maisha ya Mandela. Na katika uchaguzi wa mwaka 1994 Akiwa rais wa ANC, alichaguliwa kama rais wa Afrika ya Kusini na kutawala mpaka mwaka 1999. Katika kuhakikisha siku ya kuzaliwa kwake inapewa thamani, siku hii ilitambuliwa rasmi na Umoja wa Mataifa mwaka 2009 na kutambulika kama siku ya kimataifa ya Mandela. Mwezi Aprili mwaka huo, katika kongamano la 46664, taasisi ya Mandela iliwakaribisha Global Community kuiunga mkono siku hiyo. Haikupangwa kuwa siku ya mapumziko, lakini kutokana na ukubwa wake, siku hii iliamriwa kuwa ni siku ya kufanya kazi za jamii. Kampeni ya siku ya Mandela inasema kwa kuwa Mandela alipambana kupambania haki kwa miaka 67, basi tuanze na dakika 67. Siku hii husherehekewa na watu wote ulimwenguni kupambana na umasikini, kutangaza amani, kutatua matatizo na kukuza utamaduni. Leo ni Julai 18, ndiyo siku ya kimataifa ya Nelson Mandela. Tunamwomba Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi, na heri ya miaka 100 ya kuzaliwa Simba wa Afrika, Tata Madiba.